Bwana Yesu asifiwe watakatifu. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tunasema asante, tunanyenyekea kwa Bwana Yesu kwa nafasi nyingine tena aliyotupatia ya kushirikiana maneno ya uzima. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Hebu tuombe kabla tujaenda kwenye neno la leo au mambo ya kujadiliana siku ya leo. Mtakatifu, mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi nyingine umetupatia siku ya leo Bwana. Tumeamka tukiwa wazima, tukipumua hewa yako hii bila matatizo yoyote Bwana, tukiwa na uwezo wa kutumia viungo vyetu kufanya mambo ambayo tunapaswa kufanya katika maisha Baba, siku hadi siku. Asante Bwana kwa vifaa hivi vya kusikiliza neno na kushirikiana neno. Ninavitakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, natiisha mazingira, haleluya, niliyopo na yule anayesikiliza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tukimsihi Roho Mtakatifu akawe karibu nasi, ili Bwana hata mimi ninayetoa neno hili nikapokee, yule anayesikiliza akapokee na aweze kuzaa matunda mema akiwafundisha watu wengine. Tunakushukuru, tunakubariki, tunakutakasa katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Mpendwa, karibu. Leo tunakwenda kujibu swali. Swali, kuna watu kadhaa, yani kuna watu kadhaa. Hata mimi mwenyewe nimepitia hili swali nalokwenda kushirikiana na wewe siku ya leo. Wengi baada ya kufanya maamuzi, kutembea njia ya wokovu, kujitayarisha, kujitahidi kwa kutii neno la Mungu ili tukastahili kuingia kwenda mbinguni, wengi wamepata changamoto kadhaa. Mtu alikuwa anasuka, anaweka foundation zake, anaweka lipstick na nini, anaanza anapata mashambulizi kwa watu wa nje na anapata mashambulizi kwa ndani. Kwa watu wa nje, watu wanaanza kumwambia, yani wewe nywele zako, relaxer yako nzuri ndefu namna hii unakata nywele? Mtu bado kijana namna hii, ulivyokuwa unapendeza. Nini kimekupata? Unaumwa? Siku hizi mbona umechusha namna hiyo? Ulikuwa unapendeza, mbona umechusha usoni? Haya, mwingine anaambiwa mbona unavaa nguo ndefu ndefu kama mzee? Wewe mume wako huyo, mume wako utamkwaza. Mume wako ataanza kuangalia watu wengine. Unaona maneno kama hayo, yani watu wao ni watu wengine wamekuwa wanapata hizo changamoto, wanakuja wanasema Mama Sims, tunapata hizi changamoto, tuna deal nazo vipi? Unakuta hata mimi mwenyewe kuna ambao wanasema huyu ndio amechanganyikiwa kabisa, yani yuko Marekani huko ndio anakaa anajiweka mzee namna hii, yani huyo mzee tunamhurumia kweli, yani huyu amekaa kizee hivyo. Unakuta saa nyingine shetani anakuletea sauti kwamba angalia, yani angalia namna hiyo, angalia macho yako yako hivi, angalia, yani anaanza kukuletea unapambana na neno. Ndio ninachokwambia leo. Nakwambia jinsi ya kukabiliana na hiyo. Mpendwa wangu, ngoja nikwambie, hii ni safari. Hii ni safari na uamue kwamba ni lazima ushinde. Mpendwa, ukiangalia neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 7:13 mpaka 14, na ambalo ni andiko ambalo ninakuomba, ninakusihi ulikariri moyoni. Inasema hivi kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mstari wa 14 unasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kariri hili andiko na ujue kila neno lililoandikwa kwenye neno la Mungu limevuviwa na Roho Mtakatifu, na uelewe kwamba Mungu akisema neno kwenye neno lake anamaanisha anachokisema na hasemi chochote kile kitu kisichokuwa kweli. Hapa tulivyoambiwa kwamba njia hii ni pana, ina maana kuna njia ambayo wengi wanaiona ni laini, ni nyepesi, ni rahisi. Tumeshaambiwa njia ya kwenda uzimani ni nyembamba. Tumeshaambiwa wanaoiona hiyo njia ni wachache. Sasa wewe ukumbuke kwamba wewe ulioona njia ya kufuata utakatifu ni mmojawapo katika wachache.
Na hili neno lisikupe wewe kiburi wala kujiinua, kujiona kwamba una kiroho sana, bali uelewe kwamba uko kwenye safari iliyo tofauti. Uwe uko katika safari uelewe ambayo haikosi changamoto. Kwa hiyo usishangae na chochote kile kinachokuja mbele yako unachoambiwa. Yaani kwa taarifa yako, mimi hii nchi niliyoko, nchi ya nje, nchi moja wapo ya nchi za Ulaya huku, ninapata reaction kwa za aina mbili. Reaction ya kwanza, kwa sababu kila ninakoenda nimevaa nguo ndefu, nimefunga kichwa, kwa hiyo ninawa confuse watu, sijajitanda kama Muislamu, lakini wanaona niko tofauti. Na wakati huu kwa taarifa yako ni joto, wakati wa sama kila mtu kavaa kaptura, kavaa suruali, viblauzi vinaonesha mwili. Sasa wananiona huyu mtu tofauti. Kwa hiyo ninapata reactions za aina mbili. Ninapata reaction hasa zaidi kwa wababa. Wababa watu wazima kuna wengine kabisa wanasema, mama umevaa vizuri, Mungu akubariki. Vijana, hata vijana wa kihuni, nikiingia mahali unaona wanani deal na mimi kwa heshima. Wananisemesha kwa heshima, wananipisha njia, wanani enenda kwa heshima. Wamama wenzangu kuna wanaoniangalia wananishangaa, kuna wanaoniangalia wanaelewa mimi ninawakilisha nini. Halafu kitu kingine tena upande wa pili tunakutana na watu, sasa nilikuwa na baba au nilikuwa mwenyewe, nakutana na watu ambao wanakutendea kama kiubaguzi hivi. Yaani wanakutendea kama vile wanakuona wewe ni wale ambao ni hasa wale ambao wanabagua Waislamu. Kwa hiyo wanakutendea kijeuri, wanakusemesha kiujeuri kidogo. Lakini mimi sishangai kwa sababu ninaelewa safari ninayopitia. Na unaweza ukaniuliza, Mama Sims, kwa nini uamue kujinyima namna hiyo? Kwa mfano kuna baadhi ya ndugu zangu wapendwa, ndugu kabisa kwenye familia, wanasema yani huyu amechanganyikiwa kweli. Alianza vizuri anahubiri na mume wake, lakini sasa amechanganyikiwa. Yaani yuko huko kweli anakaa anajiweka mzee namna hii. Nchi hiyo ambayo ina makeup za kila aina. Ninawaomba hao watu ambao wanawaza hivyo, na wengi wao ndugu hawasikilizi mahubiri sana kwa sababu umezoeleka, mtu wanasema sijui nabii akubaliki kwenye nyumba za kwenye familia yao. Waende watafute shuhuda za kuzimu na mbinguni. Neno la Mungu nimekuwa nalisoma kila siku, lakini ni baada watu wengine wanadharau shuhuda. Wanasema mtu haupaswi kufuata shuhuda sana. Lakini kwa nini Mungu ameleta shuhuda? Jiulize. Ni kwa sababu watu wamezoea neno la Mungu. Nilikuwa nimelizoea neno la Mungu sana. Naliona la kawaida, alafu ninaenenda na kawaida za wanadamu walionizunguka. Makanisa mengi unakuta hawafuati. Wapo huku makanisa wanafuata utakatifu. Wapo huku kuna rafiki yetu askofu kabisa, mpaka hawavai hata pete za ndoa hawavai. Kwa sababu ni nini? Ni hereni, yani ni juri. Huendi mbinguni umefuata kanuni ambazo ziko kwenye Biblia. Umenielewa? Hakuna kwenye ndoa ya Adamu na Hawa, kwenye ndoa za Biblia hakuna exchange ya ring. Hiyo ni tradition imetokana na mapokeo. Ingia kwenye mtandao, fanya research yako. Ni mapokeo ya tradition. Sasa nirudi kwenye hii topic. Kwa hiyo ndugu zangu ambao wanashangaa kwa nini huu video zake za zamani alikuwa anaonekana amewekaweka makeup, anang'ang'aa kidogo, lakini video za siku hizi tunaona tofauti. Karudie shuhuda za Jehanamu na kuzimu. Kuna kina Zipora na dada yake Zipora Mshala, katafute hizo. Za Aston Mbaya, katafute hizo. Ingia Promova TV utazikuta. Okoa nafsi yako. Mimi nimeamua siwezi kukosa kuingia mbinguni if tunaweka if, iwapo ni za kweli hizi shuhuda, na ninaamini ni za kweli. Zipo hizi nilizozisikiliza mimi ni za kweli, zipo zingine ni za uongo, nakubali hiyo. Katika mema lazima kuna mabaya. If nimeamua kama ni za kweli, siwezi kukosa mbingu kwa ajili ya vitu vidogo. Hiyo ndio nilichoamua. Kwa hiyo na kwanza nimegundua nilivyoachia hivyo vitu, Roho Mtakatifu ananieleza sasa vitu deeper, vitu vya ndani zaidi, ananirekebisha. Lakini zamani haikuwa nisemeshi sana, haikuwa nisemeshi tu kawaida juu juu.
Ananitumia fundisha hiki, hivi, hivi, hivi. Ninachomruhusu, unajua Roho Mtakatifu anaheshimu utashi wako. Ninachomuuliza leo ninavaa nguo gani tukienda mbele ya madhabahu, ananielekeza taratibu. Lakini mambo dipa ya maisha yangu mimi utakatifu alikuwa hasemi. Na Roho Mungu nilikuja kumuuliza, mbona muda wote usinionye? Akaniambia, ninaheshimu utashi wa mwanadamu. Nitamuongoza mwanadamu kwa jinsi ambavyo ananiruhusu nimuongoze. Nitamrekebisha kwa jinsi ambavyo ananiruhusu nimrekebishe. Mume wangu Elder Casman E. Sims ana msemo anapenda kusema, God, Jesus will keep him, will keep someone only if he wanna be kept. Yesu atamhifadhi mtu kama tu anapenda kuhifadhiwa naye, kama anataka kuhifadhiwa naye. Kwa hiyo mpendwa, kumbuka huo mstari na ukariri vizuri sana. Halafu neno lingine la kukupa moyo ni kwamba hivi tumeambiwa kwamba katika kitabu cha Mathayo 5:11 mpaka 13, samahani 10 mpaka 13 inasema hivi, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki. Maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri, mstari wa 11 unasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hili andiko tena lingine likariri mpendwa, likariri tu vizuri sana. Nyenyekea moyoni, epa kupata makwazo, ukielewa kwamba thawabu yako unaenda kuipata mbinguni. Umeamua kuifata njia nyembamba, halafu watu wanakusema vitu fulani, watu wanakutendea vitu fulani, watu wanakuona, wanakuwazia vitu fulani. Wewe waombee toba, endelea na njia yako nyembamba. Waombee toba tena waombee. Ukishamwombea mtu toba, mlango uko wazi zaidi kwako. Unamwambia Mungu, naomba msaidie apate kweli ya injili ya wokovu. Wengine inawezekana kabisa mnapata changamoto kwa waume zenu. Nikikukumbusha kwamba mume wako mpende, mheshimu, kuwa msafi, pendeza kwa njia ya utakatifu, lakini mpendwa, mume wako hana mbingu ya kukuweka wala hana jehanamu ya kukuweka. Mume wako ni mume wako. Ukienda mbele ya kiti cha hukumu utasimama peke yako. Ukitafuta message nimetoka kuitoa hivi karibuni, inasema elewa thamani ya kichwa chako. Nimeeleza kule mumeo atalia, ukifariki atalia, atakulilia hata wiki kama kakupenda sana. Akimaliza kukulilia hiyo wiki, ataendelea na maisha yake. Aidha anaweza asioe kama kaokoka au amekupenda sana, vitu kama hivyo kaamua, au mwingine tu anaoa, anaendelea na maisha yake. Sasa wewe utakuta na changamoto kwa kutokulitii neno la Mungu, kwa kung'ang'ania mapokeo ya wanadamu. Ile message itakusaidia kuelewa hichi kichwa hichi ni ujumbe ambao nilipewa kitambo, nikawa nauweka vizuri mpendwa. Umenielewa? Tuendelee. Kalili huu mstari. Ukishutumiwa, ukinenwa vibaya, unajua thawabu yako iko mbinguni. Na uelewe huo ni mtego wa shetani. Yaani tuna mitego sisi watu wa Mungu, hasa tulioamua kufuata njia nyembamba ya utakatifu. Shetani anajua huyu simpati kwa hivi vingine, nampataje? Anaangalia vitu vinavyokukwaza. Utakwazwa. Sisi ambao tuko kwenye nchi ambazo unaweza ukaface discrimination, ubaguzi, anakuletea watu ambao wanakufanyia ubaguzi. Yaani unakuta kuna mtu dukani unanunua kitu, unauliza swali, anakujibu rafu tu vitu vyako, yani anapitisha kwenye ile supermarket, ni kama anarusha huko pembeni. Bwana Yesu atusaidie. Umenielewa? Unaelewa huyu mtu hajaniona, hanijui, kakasirika nini ghafla? Mbona alikuwa anacheka na mteja wa mwanzo? Mwingine anaamua ukija wewe zamu yake hakusalimii. Sishangai. Sishangai kwa sababu ni ndio dunia. Namuombea, anasema Bwana Yesu msamehe. Msamehe tu kilichomkwaza. Kama nimemkwaza, msamehe, labda nimemsalimia nimemkwaza. Umenielewa? Kwa hiyo tunaambiwa furahini na kushangilia, maana thawabu yenu iko mbinguni. Kumbuka hilo. Wanaokuuliza mtaani, rafiki zako, we fulani, mbona umekuwaje, unaumwa?
Kuna wengine wanapenda shetani wanawatumia kusema hivi, mbona umekonda sana, unafunga mno kupita kiasi. Wao kanisani hivyo. Ndio maana ukifunga usiwaambie watu sana, usioneshe wala usitangaze. Usitangaze, hamna haja. Unafunga sana siku hizi, umechusha, unafunga mno. Umenielewa? Acha hiyo. Hasa watu wa nyumbani kwako unakuta wengine hauwezi kukwepa wao kujua umefunga. Kwa hiyo wewe waombee toba, endelea na safari yako. Usikwazike wala usitilie maanani wanachosema. Na kingine nitakueleza jinsi ya kujibu unavyokutana na mtu anakuuliza swali, ama ni rafiki yako, ndugu wa karibu, ambayo huwezi kukwepa kumjibu. Hebu nenda kwenye Mathayo 10 mstari wa 32 na 33. Inasema hivi: basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mpendwa, ngoja nikwambie. Si huwa nasemaga, watu wanasema mimi sio mtumishi bwana, mimi sijaitwa kuhubiri. Mpendwa, kila mtu ameitwa kumshuhudia Yesu. Kila mtu. Hata sisi ambao tunafundisha neno mtandaoni, tuna wajibu wa bado kumshuhudia Yesu kwa watu mbalimbali waliotuzunguka. Ngoja nikwambie mpendwa, mabadiliko uliyoyafanya unamshuhudia Yesu kwa matendo. Na una nafasi nzuri sana kila unapoulizwa swali na mtu. Hiyo ni nafasi yako ya unamshuhudia mtu Yesu, habari za Yesu, bila kusema haya Bwana Yesu asifiwe, sasa naanza kuhubiri. Hiyo ndio nafasi. Unamjibu hivi, hebu angalia Mathayo 10 mstari wa 32 na 33. Alafu nitakwambia jibu mojawapo, mfano wa jibu la kumpa. Huu mstari unasema, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mpendwa, unamkiri Yesu kwa jinsi gani? Unamjibu yule mtu anayekwambia mbona umekata nywele? Mbona unafunga kilemba siku hizi, unafunika kichwa kama mzee? Imekuwaje? Mbona umeacha kupaka makeup? Mbona ulikuwa unatinda nyusi zako vizuri, sasa hivi unaonekana vibaya, yani usoni nyusi zimejaa. Mpendwa, unamwambia unajua mimi nimeamua kufuata Yesu 100%. Mimi nimeamua kuingia mbinguni na nimeelewa kwamba kuna shuhuda. Mpeleke Promova, mpeleke channels ambazo zinahubiri utakatifu. Ukiingia Promova TV, ukiingia Jesus Reigns Restoration Ministry, ukaangalia playlist ya kutunza utakatifu. Nimejifunza na kuelewa kwamba nimeamini zile shuhuda za kina Zipora kwamba mtu yeyote anayeweka mahereni, anayesuka, anaweka mawigi, mwanamke anapaswa kufunika kichwa. Asipofanya hivyo mtu ana hatari ya kuto kuingia mbinguni, kustahili kuingia mbinguni. Unamweleza kwamba nguo fupi nimeacha kuvaa na za kubana, kwa sababu neno la Mungu linasema anayesababisha mwanaume au hata mwanamke kumwangalia kwa kumtamani amezini naye katika mawazo. Sasa mimi ninakuwa nimesababisha watu kufanya uzinzi, ina maana watu nimekuwa nimeshiriki nao uzinzi kwa jinsi nilivyovaa. Na siku ya mwisho kwenye sehemu ya hukumu, nikifika sehemu ya kuhukumiwa mimi nitahukumiwa kama mzinzi. Kuna ambao wamefika, yaani walioona maono, wameoneshwa na wameoneshwa maono kwa sababu watu neno la Mungu hawalisomi, wengine wamelizoea, haliwabadilishi maisha yao. Ndio maana shuhuda zimekuja ili watu wabadilike. Mpendwa, mpaka dakika hiyo hujamshirikisha mtu neno la Mungu. Kwenye malaika wako yule anayeandika point, mimi naitaga point za kushuhudia neno la Mungu. Hujaandikiwa point mpendwa, umeandikiwa point nyingi tu, tena nyingi sana. Huyo mtu atatoka na kitu hapo siku hiyo, atatoka na kitu cha thamani kutoka kwako, kwa sababu ukweli unabaki pale pale kwamba Bwana Yesu alilipa msalaba wa Calvary na alisema yote yameisha. Amen. Lakini shetani hana mchezo. Shetani unaposikia katika wale wanaoonyeshwa hizo zote shuhuda, wanasema wanaona wameonyeshwa jehanamu, mamilioni wanamiminika, mamilioni wanamwagika kuingia kule, na kuingia mbinguni ni mara, unakuta ni mara chache kwa mwezi.
Saa nyingine hata inapita miezi, kwa sababu shetani ameweka mitego mingi sana kutega watu wa Mungu. Ndiyo maana epa makwazo, tunza utakatifu ndani na nje, epa makwazo. Utakwazwa sana, lazima ukwazwe huko duniani hapa. Lazima ukwazwe kwa sababu wewe ni mwili na nyama. Lazima ukwazwe kwa sababu Yesu alipokukuta ulikuwa na tabia zako, huluka zako fulani. Wengine wana hulka ya kukasirika mapema, wengine wameumizwa katika maisha, kwa hiyo wako sensitive katika vitu fulani. Uwe mwepesi kutubu na kusamehe. Achia mama, achia baba, kijana. Naongea na vijana, mabinti na kina mama. Achia, epuka, samehe haraka. Waachie, waombee toba, songa mbele. Unamwona huyu kabisa ni mtu mbaya, ananiwinda, ananiuzauliza vitu vyangu, ananichunguza, na mimi nimeshapitia mengi, nimeteseka sana. Mjibu jibu tu la mjibu bila kumjibu. Mwambie namtegemea tu Bwana. Uko wapi siku hizi, unafanya kazi wapi? Bwana Yesu anaendelea kunihudumia. Bwana Yesu anaendelea kunihudumia kila mahitaji yangu. Wewe umekwepa kumjibu unapofanya kazi, labda hutaki akufuatilie. Hujasema uongo, ni kweli Bwana Yesu anakuhudumia haja zako, lakini huna haja ya kumwambia unapofanya kazi au unapoishi, iwapo unajua sio mtu mzuri. Kuna wengi ambao wamepambana na uchawi wa hali ya juu, yaani uchawi wa kikweli kabisa. Unaona vitu ndani ya nyumba yako. Hao ndio naongea nao. Kuna watu tunawahudumia wamepitia hizo changamoto na wanazishinda kwa taarifa yako, na wameona kabisa shuhuda. Ngoja nitakuja kukwambia. Haleluya. Nitakuja kukwambia shuhuda kabisa. Wengi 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 wamekuja wanashuhudia, wanasema kwamba nilivyoamua kuanza kufunika kichwa, nilivyoanza kuamua kuvaa kwa heshima, nilivyoanza kuamua kuachana na makeup na mahereni, waliokuwa wanasumbuliwa usiku kwenye ndoto mbaya zimeacha. Waliokuwa wanasumbuliwa usiku na majini mahaba zimewaacha. Waliokuwa wanasumbuliwa na magonjwa fulani mwilini, wengine yamewaacha. Kumbe shetani alikuwa anatumia vile vitu, zile njia kukaa. Alikuwa na legal right, haki ya kisheria. Shetani anaelewa sheria. Shetani anaelewa neno la Mungu kuliko watakatifu wengi, kuliko wengi waliookoka, kuliko Wakristo wengi. Ndiko maana kuna mama mmoja alikuwa kwenye ulimwengu wa giza ndani sana kwa miaka mingi. Alikuwa anaeleza baadaye, anasema kwamba alipokuja kuokoka, anashuhudia, anasema kwamba walikuwa wakipewa assignment kwenda kuangusha kanisa au kumwangusha mtu aliyemfuata Mungu serious, mtumishi wa Mungu fulani au mtakatifu ambaye amefuata neno la Mungu serious. Wanatafuta andiko, wanaangalia, wanamfuatilia familia zile, familiar spirit, roho za ufuatiliaji, monitoring spirit. Wanamfuatilia, wanamwangalia rutini yake, tabia yake, anasali kila siku, anasoma neno, huwa anafunga. Kitu gani kinamkwaza sana? Watu nyumbani kwake wana madhaifu gani? Ni nani watamtumia ndani ya nyumba yake kumkwaza? Ana hasira huyu. Anapenda kula sana huyu. Anapenda vitu ana wivu huyu. Akiona mtu ana kitu kizuri, ana roho ya tamaa. Sio mbaya kuangalia kitu, yule dada amepamba nyumba yake vizuri. Huyu hao amejenga nyumba vizuri, Mungu awabariki sana. Una admire, unawabariki kwa mbele za Mungu, unaendelea mbele. Lakini huna kinyongo. Huyu mume wake wanapendana. Huyu mume wake anamjali. Na wewe wakati mume wako kule anavurugu. Usione wivu, muombe baraka. Mwambie Mungu, na mimi naomba siku moja unibariki namna ile. Ila usione kinyongo. Sasa wale walikuwa wanasema wanaangalia mtu udhaifu wake, wanatafuta andiko. Wanajua akileta jaribu hili likajirudia mara kwa mara, tayari wanajua siku yake ikifika ya hukumu, kavunja lile andiko. Na unakuta ni maandiko mangapi watu wa Mungu tunayavunja? Wengine ni just basics zinatushinda. Yaani basics maana yake yani zile vitu vya msingi, vya kimsingi vya Mkristo aliyeokoka vinatushinda. Kusali mara nyingi kwa siku. Huwa na challenge watu wa Mungu, hakikisha unasali zaidi ya mara 5 kwa siku. Kupita dozi ya malaria asubuhi, katikati ya asubuhi, mchana, katikati ya mchana, jioni, wakati wa ibada ya familia kabla watu kwenda kulala. Wewe mwenyewe unahakikisha usiku wa manane lazima unaamka. Unaamka unasema kitu. Unaamka unaomba. Soma neno. Soma neno. Saa nyingine inawezekana mistari mingi ni challenging, labda mpaka usiku au mpaka weekend. Basi kila siku soma mstari. Haya mafundisho haya unayosikiliza, kuna audio zake utapewa. Ukija kwenye kundi la Jesus Reigns Restoration Ministry tunatoa audio, kila somo na audio. Unasema kasema mstari huu, mimi kichwa changu ni kigumu kukariri, lakini nitakariri huu mstari mmoja.
Siku 2, 3, 4 unakariri limeingia, unakariri lingine. Lakini kila siku unasoma neno jipya. Ndio maana zile ratiba tunazotoa zinasaidia mpendwa. Hakikisha yani wewe hii ni safari, unaenda njia membamba. Sasa mpendwa, muda umekwisha. Usijivute, usiwe mvivu, usizembee, kimbia. Kimbia, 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 pambana. Sio rahisi na kuhakikishia. Hata kwa sisi hapa ambao mnatuona kwenye platforms, tunatoa maneno ya Mungu, tunashirikiana neno la Mungu. Ni challenge kwa kila Mkristo aliyeamua, ni challenge. Tuna mambo majukumu mengi, kuna mambo mengi unakuta tunafanya mambo mengi kwa ajili ya familia, kwa ajili ya majukumu ya maisha na kwa ajili ya watu wa Mungu, lakini hatukubali kupambana. Kwa sababu gani? Ninakupa mstari huu wa mwisho kabla sijakuaga mpendwa. Mathayo 11 mstari wa 12. Unaona kwenye somo hili kuna mahaya masomo nimekwambia, ukitaka hata yaliyochapishwa uje nitakupatia kwenye link hapo chini, ni link ya group la mapokezi nitakupatia. Nitakuaga kwa neno hili. Kwa nini tunakwambia pambania? Sio rahisi, usishangae. Ni kujichunga kila wakati, usiku na mchana. Roho yangu nimewaza nini? Ndio maana mpendwa, hizo mara nyingi nazokuambia utubu, uombe, usiache kuanza na kutubu. Usijiaminishe, yote yameisha, msalaba wa Calvary yameisha. Ni kweli mpendwa, lakini shetani anakuinda. Hulka yako ya kibinadamu, hii nature ya damu na nyama hii inakusababisha unawaza mambo fulani, unaelewa tofauti, unamhukumu mtu. Hasa sisi ambao tunatembea njia ya wokovu, kuna hatari ya kuhukumu wengine. Ukimwona mtu kavaa kipensi, kavaa kaptura kifupi, sisi wenye nchi ambazo ndio hivyo tena, watu wana uhuru kupita kiasi, usimhukumu moyoni. Epesha macho yako. Saa ingine unaona kwa bahati mbaya. Epesha. Mimi wanapishana nao kiukweli, naangalia pembeni. Nasema Bwana Yesu, Bwana Yesu mrehemu, Bwana Yesu nisamee, nimeangalia bila kudhamiria. Macho yangu nataka yawe yametakaswa. Kwa nini? Kwa sababu mimi muda mwingi ninaomba. Muda mwingi ninaomba, nataka maombi yangu yasikilizwe. Unaona una mtu kabisa yuko ndani ya nyumba, huna amri naye, sio mwanao au ni nini, anapiga miziki ya dunia, mume wako hajaokoka, anafanya vitu, anakunywa pombe, haleluya, anapiga miziki isiyofaa, unajua kabisa anaingia kwenye mtandao anaangalia vitu visivyofaa, vichafu. Mpendwa, usimhukumu moyoni, ila simama mbele za Mungu, piga kifua chako. Wayahudi wana tabia wakiomba wanajipiga kifuani hapa wakitubu. Mwambie Bwana Yesu nisamehe, nisamehe kama kuna mawazo kama kuna mahali sijaomba vya kutosha kwa ajili ya huyu baba, nisamehe. Ila naendelea kuomba, nisamehe mimi, msamehe na yeye. Unaingia toba kwa ajili yake. Hebu niambie, mtu unamuombea mara zaidi ya mara 5 kwa siku, kuna mahali shetani ataachia. Itafika wakati ataachia. Ninampa neno na kumpa moyo mtu wa Mungu siku ya leo. Una kijana wako yuko hivyo hivyo, usiache, usimhukumu, ila usichoke kumwombea. Una binti yako hivyo hivyo. Ninakupa neno la mwisho la tuagane mpendwa. Ujumbe usiwe mrefu sana. Mathayo 11 mstari wa 12 unasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu. Nguvu dhidi ya, anza wewe kwanza. Nguvu yako ipelekee kwanza ndani yako wewe, kwa wewe mwenyewe. Hulka zako zile za dhambi, tabia zako zile ambazo Bwana Yesu anapaswa azinyooshe, kwa sababu ukiokolewa kuna vitu Bwana Yesu anakukuta navyo, kuna tabia anakukuta nazo, kuna mila na desturi anakukuta nazo. Nguvu ile ipeleke kwenye hiyo. Una uvivu wa kuomba, wengine wanaogopa kufunga, wanajua wataumwa. Funga, utakufa mpendwa, utakufa, na kuhakikishia utakufa, hata kama unakunywa dozi. Kunywa dozi yako asubuhi, kula unachokula hiyo asubuhi. Nenda kwa imani, sikwambii uache kunywa dawa alizokupa daktari. Funga unavyoweza, ndio ninachosema. Funga unavyoweza. Unaweza ukanywa dawa yako mchana kama huna imani ya kutokuacha dawa, au ugonjwa wako uko advanced, bado unamtegemea Mungu akuponye. Siwezi mimi nikawa responsible kukwambia acha. Kunywa dozi yako na maji kidogo mchana, umefunga. Endelea kuomba, endelea kusoma neno. Fungulia jioni. Anza hivyo.
Sogeza muda wako wa lunch. Wengine ndio wanaanza kufunga. Tunaongea na watu wachanga wengine katika kwenda safari na Bwana Yesu. Siwezi kumwambia mtu mchanga ameanza leo afunge kavu. Labda mwingine huko ana shida kubwa sana, mwingine ana hali ya mapepo, ana vita kali. Huyu atakuwa na motisha ya kufunga kavu. Lakini standard unataka kuja kufunga, unafunga kavu. Unaanza masaa 24, hutakufa. Nakueleza hutakufa. Tena unamuomba Mungu akupe nguvu. Mwingine anafunga, tutaongea habari ya kufunga siku nyingine. Lakini ninakupa moyo, pambana, usichoke. Ninarudia kichwa cha habari, yani hii message inahusiana na wale wanaopata changamoto baada ya kuanza kutembea njia ya wokovu, ya utakatifu, kufanya mabadiliko katika maisha yao. Ninakupa moyo, nimekupa maandiko na ni nafasi yako kumshuhudia Kristo kwa kila anayekuuliza swali, kwa nini umefanya mabadiliko hivyo? Mbona umechusha? Mbona umezeeka? Unamwambia kama nilivyokuambia, umeamua kumfuata Yesu 100% kwa sababu umekuja kuelewa asiyefanya hivyo ana hatari ya kutokuingia mbinguni, na jehanamu ni kubaya, ni mateso ya milele. Zipo shuhuda zimehakiki, kwa sababu hapo umefanya vitu viwili, umemshuhudia Yesu mtu na umempeleka ambako atapata maneno zaidi ya kumfungua. Wengi wameokolewa kwa kusikiliza hizo shuhuda. Wengi wengi imewasababisha wawe serious na neno la Mungu, kwa sababu wameelewa kuna adhabu, kuna hukumu kwa wale ambao hawasomi neno la Mungu vya kutosha. Kwa hiyo mpendwa, Bwana Yesu akubariki. Tunakuthamini, tunakuombea. Mimi na Elder Casmian E. Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry, na karibu kundi letu upewe haya mafundisho kama unataka ya machapishi au audio yake, au unapenda upewe ratiba yako ya kujisomea neno, karibu. Kundi letu halina fujo, halina mambo mengi, halina habari nyingi, ni kwa ajili ya kushare mambo ya Mungu, na kuna watu mbalimbali humo. Na ukiwa na swali kuhusu neno la Mungu, unakaribishwa uulize humo. Bwana Yesu akubariki. Ukiwa unahitaji ushauri fulani, link iliyoko hapo chini ya hii video ni group la mapokezi. Halina watu wengi ndani, ni watumishi wa Mungu tu. Unakuja pale unasema, jamani, mimi nimekuja hapa ninahitaji mashauri. Unasubiri, tutakuja inbox. Tupe muda, tuko masaa 7 au 8 nyuma kwa nchi za Afrika Mashariki, kutegemeana nchi iliyopo. Usiingie mle ukakata tamaa ukatoka, ingia mle, subiri, tupe muda. Na watumishi wa Mungu wengi wetu wamejitolea, hawafanyi huduma masaa 24, yani kwamba hawafanyi kazi, wameajiriwa, wana majukumu ya familia, kwa hiyo wanacheki ile group mara kwa mara. Kwa hiyo wavumilie, wape muda. Tunakupenda, tunakuthamini na tunakuombea ili uje uwe mshindi ukaweze kuingia mbinguni. Bwana Yesu akubariki sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asanteni.